Baking cakes at her age. That is impressive. Very nice. Thank you. So she has said, ninapenda kupika keki. All right. So basically, keki means cake. Okay. Very simple. All right. Sachiko-san, what do you like to do?
Watching TV.
All right.
Ninapenda watching TV. Watch TV.
Kutazama runinga. Thank you very much, Sachiko-san. So that is how you say that you love to watch TV, all right? Ninapenda kutazama runinga. Kutazama means to watch, and runinga means TV, okay? All right. Hasebe-san, please tell us what you like to do.
はい。Ninapenda kunywa pombe. はい。
Thank you so much, Hasebe-san. Hasebe-san has said that he likes drinking alcohol.
うん。
Ninapenda kukunywa pombe.
Kunywa pombe.
Sawa sawa, wacha niandike ninapenda
Ndio.
kukunywa pombe. Asante. All right. So kukunywa means to drink, all right? Pombe means alcohol. You can talk about kukunywa maji, which means water. You can talk about kukunywa chai, means tea, right? You can talk about kukunywa kahawa, means coffee, all right? There are very many things. Napenda kukunywa soda. Soda is just soda, okay? Napenda kukunywa soda. Sawa sawa. Is there any question?
Mm. Mm.
Okay, so we can move on to the next thing. All right. You can also talk about ninapenda kukula. Okay. Ninapenda kukula means ninapenda, means I love eating. Okay. Napenda kukula chakula. I love eating food.
Mm.
Okay. So you can also talk about your occupation. Okay. Your occupation, you may be working somewhere or you are a student. So if you're working somewhere, you can say ninafanya kazi. So I'm going to give an example of myself. Okay. Myself, I work at Hikari as a teacher. Okay. So ninafanya kazi Hikari School of Music kama mwalimu. Okay. Ninafanya kazi Hikari School of Music kama mwalimu. Okay. So ninafanya kazi means I work. Okay. I work. And then after saying ninafanya kazi, you say the name of the company or the institution that you work with or the institution that you work for. Okay. Then kama means as. Okay. Please ignore that stroke there. I must have typed it by mistake. Kama means as, okay? And then you talk about the position that you hold where you work, okay? So myself, I work as a teacher, which means mwalimu. So mwalimu means teacher, okay? Okay. So for example, you are a secretary. How do you say secretary in Swahili? So secretary in Swahili is katibu. So you can say ninafanya kazi this and this place kama katibu. Katibu is secretary. Okay. All right. Now, supposing you are a student. If you are a student, you can say mimi ni mwanafunzi. Then you talk about the name of the school. Mimi ni mwanafunzi. Then you say the name of the school. For example, mimi ni mwanafunzi HIKARI School of Music. Okay. So mimi ni means I am. Okay. Mwanafunzi means student. Okay. Aha. Supposing you are retired. So if you are retired, then that means that you used to work at a particular place as a particular profession, okay? So you can talk about the same thing, but in the past tense, you say, nilikuwa ninafanya kazi, okay? Nilikuwa ninafanya kazi. Then you talk about the name, you say the name of the institution that you are working with, comma, then you say the position that you held. Nilikuwa ninafanya kazi HIKARI School of Music kama mwalimu. Okay. Okay. So is there any question? Any question?
Okay.
All right. So Hasebe-san,
はい。
would you tell us your profession in Swahili?
Zamani nilifanya kazi ya kama consultant. Lakini sasa ninaacha kazi.
Umeacha kazi.
Ndio.
Sawa sawa. So he has said that zamani means a while ago. Okay, zamani. Yeah. Zamani, a while ago. Zamani nilikuwa ninafanya kazi kama consultant.
Nilikuwa ninafanya kazi.
Okay. All right. Asante Hasebe-san.
はい。
Sachiko-san, wewe unafanya kazi wapi?
Ninafanya kazi company kama research officer.
Kama research officer? Sawa sawa. Research officer in Swahili we can say afisa wa utafiti.
Utafiti.
Yeah. Utafiti. So utafiti means research. Okay, research. And then afisa is officer. So afisa wa utafiti. Thank you so much, Sachiko-san. How about Esther Okanga? What is your profession?
Okay. Minafanya kazi London kama social worker.
Sawa sawa. Unafanya kazi kama social worker. What can we call social worker in Swahili? You know, there are some words that we really don't have a Swahili for. So it's okay to say ninafanya kazi kama social worker ama mfanyikazi wa, I'm forgetting the word for social.
Mfanyikazi wa kijamii. Kijamii.
Jamii ka.
Now, we can say kijamii because jamii means society. Okay, jamii. Society. So kijamii be social. Okay? So mfanyikazi wa jamii. All right. Asante sana, Esther Okanga. So ninafanya kazi kama mfanyikazi wa kijamii London. Very good. Yes, Ash.
Mimi ni mwanafunzi London Primary.
Mwanafunzi.
Ah, wewe ni mwanafunzi?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio. Yeye ni mwanafunzi.
Great, thank you. Asante sana. Ni mwanafunzi wapi?
London Primary.
All right. Mimi ni mwanafunzi. Asante.
Say shukrani.
Mimi ni mwanafunzi.
Shukrani.
Okay.
Shule ya msingi wa London. Okay. So basically, a primary school is called shule ya msingi in Swahili. Okay? So mimi ni mwanafunzi katika shule ya msingi wa London. Okay? Asante, Ash. Emma. What about Emma?
London. Say, mimi ni mwanafunzi.
Mimi ni mwanafunzi katika
shule ya msingi.
Shule ya msingi London.
Great. Very good.
Shukrani.
Mimi ni mwanafunzi katika shule ya msingi wa London. Very good. Congratulations. A trick there, when you are saying something that is similar to what someone has just said before you, you can say mimi pia. Okay?
Me also.
So you can say mimi pia ni mwanafunzi katika shule ya msingi wa London. Okay, so pia means also. So mimi pia would mean I am also a student at London Primary School. Okay, so mimi pia ni mwanafunzi. All right? Great. So I believe right now we can all introduce ourselves in Swahili. Do you think we can try? Okay. So beginning from your name, your age, and where you come from. I have realized that we have not talked about where you come from, right? Nimetoka or ninatoka. Ninatoka means I come from. Okay? I come from. So you can say ninatoka, then the name of the country. Also, you can say ninaishi, then the name of the town where you live. So ninaishi means I live. Okay. So for example, let me give myself as an example. I would say ninatoka Kenya na, so na means and, okay? Na ninaishi Nakuru. Nakuru is the name of the town where I live, okay? So ninatoka Kenya na ninaishi Nakuru. Very simple. Okay. So I would like each one of us to introduce ourselves in Swahili. Talk about your name, your age, where you come from, what you like to do, and your profession, okay?
Now this is how we are going to do it. I am going to begin, and then after I begin, I will say na wewe. Okay. Na wewe. Na wewe means and you. Okay. So after I finish, I will say na wewe and then mention someone randomly. So whoever I mention will continue also introducing themselves, say, tell us your name, your age, where you come from, what you love to do, and your profession. And then you say na wewe, and then you mention another person randomly until everybody has introduced themselves. Is that okay? All right, so I am going to begin. Mimi ninaitwa Joy Meresia. Niko na miaka 27. So when you talk about your age, you can just say it in English because we have not learned counting yet. So niko na miaka 27. Okay. Ninaitwa Joy Meresia, niko na miaka 27. Ninatoka Kenya na ninaishi Nakuru. Ninafanya kazi Hikari School of Music kama mwalimu. Ninapenda sana kuimba. Na wewe Hasebe-san?
Mimi jina langu ni Hasebe, ninatoka kutoka Japani, ninatoka Japani na ninaishi Saitama, kaskazini mwa Tokyo. Alafu nanda, ninapenda kunywa pombe nyingi sana. Alafu kazi yangu ni nilifanya kazi ya consultant zamani. Sawa. Umri wangu ni 60 na sema, sitini na, are? 67 sasa hivi.
Okay.
Mimi ni mzee sana, mzee sana.
Ndio.
Na wewe, Sachiko-san?
はい。耳に、あ、じゃなくて、mimi ni Sachiko. Ninatoka Japan. I am the, I work. Ninafanya kazi company kama research officer. Utafiti afisa.
Afisa wa utafiti.
Afisa utafiti. Okay. Na wewe, Esther-san? Esther?
Mimi ni Esther Okanga. Niko na miaka 36. Ninaishi London. Mimi fanya kazi kijamii. Nipenda pika chakula. Na wewe?
Ninapenda.
Ninapenda pika chakula. Na wewe? Na wewe, Emma?
Jina langu
Speak.
Ni Emma.
Ninatoka, where you from?
Ninatoka Kenya.
Where you from? Niko miaka, how old are you?
Niko miaka 8.
What do you like doing? Ninapenda.
Ninapenda.